You and I both know the only way you protect that child is to disappear.
Hii ni movie kutoka Netflix inaitwa The Mother ama Mama, ambayo ndani amecheza mwanadada mkongwe zaidi mwenye umri wa miaka 53 kwenye game kitambo, namzungumzia Jennifer Lopez. Na kama ni mtu ambaye unamfuatilia Jennifer muda mrefu, utafahamu ya kwamba kuwa katika movie sio kitu kigeni kwake. Ameshafanya movie nyingi sana, kama kipindi hiko Anaconda, movie kama Enough, Marry Me, Parker, The Boy Next Door, amecheza movie nyingi. Hata katika animation kama ile Ice Age pia amehusika kuweka sauti. Sasa hii ni movie ambayo inatarajiwa kutoka Mei 12 kutoka kwa Netflix, inaitwa The Mother, Mama, ambayo sasa Jennifer Lopez yeye ndo mama mwenyewe. Karibu sana katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies inSwahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. E bwana, The Mother ama Mama, hii ni movie ambayo inamhusu mwanamama ambaye alikuwa ni FBI, lakini sasa kuna vitu ambavyo vilitokea wakati ni FBI. Baadaye akafanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye huyo mtoto sasa ndo shida ambapo inaanzia. Mtoto anaitwa Zoe. Sasa huyu mtoto baada ya kuzaliwa ililazimika huyu The Mother mwenyewe ama mama kutengana na mtoto wake kwa sababu ya watu fulani. Akalazimika kutengana naye mbali, lakini akamwachia mtu mwingine kwamba bwana, naomba umlee mtoto wangu. Baada ya kumpa hizo habari kwamba naomba umlee mtoto wangu, lakini akamwambia kwamba ikitokea issue yoyote ambayo sio nzuri naomba unicontact uniambie. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba ni muda mrefu, maana mtoto anaonekana tayari ameshafikia umri kama miaka 10 na zaidi hivi. Baadaye yanakuja kutokea matatizo, watu ambao aliwakimbia akiwa FBI kipindi hiko wanarudi kumtafuta yeye na mtoto wake. Inabidi sasa kurudi kwa ajili ya kumprotect mwanae. Lakini ukiangalia ni kwamba hata mtoto hafahamu mama yake ni nani. Yani anakutana na mtu anamsaidia, anamwambia wewe ni nani. Ni movie ambayo ukiangalia hakuna cast za kushtua sana, ukiacha Jennifer Lopez mwenyewe. Mtu mwingine ambaye ni maarufu zaidi ni Omari Hardwick ambaye kupitia series ya Power anajulikana kama Ghost. Humu ndani anajulikana kama William Cruz ambaye ni mtu ambaye yuko karibu na The Mother mwenyewe. Kwa hiyo ni movie fulani hivi ya masuala ya FBI. Kama unapenda movie za design hizo utaenjoy zaidi. Hii ni trailer tu, movie bado haijatoka. Movie nimekwambia inatoka Mei 12. Ukiangalia jinsi ambavyo trailer ilivyo, of course action zake ziko poa sana. Nimeangalia movie nyingi sana za Jennifer Lopez, lakini The Mother kwangu ni ya tofauti sana. Nilipoangalia trailer naona kama namuona Charlize Theron, namuona kama pia Angelina Jolie ndani. Kwa hiyo ni movie fulani ambayo ameenda katika style ya tofauti sana kulinganisha na movie nyingi ambazo amefanya. Kwa hiyo stay tuned na Netflix kwa sababu itakapofika Mei 12, 2023 itaachiwa. Hii ni movie ambayo imekuwa directed na director anaitwa Niki Caro, lakini pia Jennifer Lopez mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wamehusika kuproduce. Kwa hiyo movie itakuwa kali sana kwa sababu mtu ukiwa na project yako umeisimamia inakuwa ni kitu kimoja kizuri sana. Bana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies inSwahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu.
You're not getting away this time.